The new Note.
Infinix, the future is now.
Mwimbaji maarufu wa nchini Nigeria Davido weekend hii anahamia katika makazi mapya katika jumba la kifahari ambalo lipo maeneo ya Banana Island, Lagos nchini Nigeria. Hii ni sehemu ambayo wanaishi mabilionea peke yake. Nitakueleza vizuri baadaye kidogo tu kuhusiana na Banana Island. Lakini yeye kupitia Twitter ameweza kushare habari hizo njema kwa kuandika, "Moved to Banana with money I made from singing about bananas falling someone." Nimehamia Banana na fedha ambazo nimeziingiza kwa kuimba ndizi zikimwangukia mtu, na kuweka emoji ya kucheka. Na anamaanisha nini anavyosema hivi? Anamaanisha mafanikio ya ngoma yake Fall ambayo iko certified gold, imeweza kuwa certified gold kwamba imeuza kopi 500,000 nchini Marekani na ameweza kupewa certificate, cheti cha kufikisha gold na hii taasisi ambayo inaitwa RIAA kupitia record label ambayo kwa chini yake ambazo ni Sony Music UK pamoja na RCA Records, na vile vile Canada iko certified gold pia. Kwa hiyo huu wimbo umeweza kuwa maarufu, lakini pia umemuingizia fedha nyingi sana, na wanasema kwamba Fall is the first solo Afrobeat song to be certified gold in USA, kwamba katika nyimbo za Afrobeat zote za mtu peke yake Fall imekuwa ya kwanza kuweza kupata nakala 500,000, na kama ikipata milioni 1 basi itakuwa platinum. Ndio maana ameweza kusema hivyo. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ipo kule Banana Island. Kuna hawa ni real estate agents ambao wanaitwa First Vantage, ambao wao ni wakala wa nyumba, wanauza, wanapangisha, wanakutafutia makazi na vitu kama hivyo. Wameweza kushare hii nyumba katika akaunti yao ya Instagram na wakaandika wakisema, "Congratulations to our latest client Davido. We are proud to announce delivery of the keys to this beautiful home developed by our partners at Sujimoto 81. Thanks for helping make this happen." Kwamba hongera kwa mteja wetu mpya Davido. Tunajivunia kutangaza kumpa funguo za nyumba hii ya kuvutia ambayo imetengenezwa na huyu anamuita Sujimoto, na hivyo ndivyo ambavyo wameweza kushare jengo hili la kifahari. Kwa hiyo maswali ni mengi, bila shaka hata wewe unanisikiliza sasa hivi utakuwa unajiuliza, hii nyumba ni ya kwake mwenyewe, ameinunua ama amepanga? Sasa hicho ni kitu ambacho kimeweza kusababisha maswali mengi hadi watu wakawa wanaipigia simu hii agency, na yeye ameweza kutweet kwa kusema kwamba "I'm about to start leaking the numbers of people calling my realtors to ask stupid questions. Una know una self, leave me alone," na kuweka emoji ya kucheka, kwamba yupo mbioni kuanza kuzivujisha namba za watu ambao wanampigia simu huyu wakala kumuuliza maswali ya kipuuzi. Mnajijua wenyewe, niacheni. Unajua nini ambacho wanataka kuuliza? Ni hivyo kwamba hii nyumba amenunua ama amepangisha. Inanikumbusha kipindi ambacho Diamond amenunua nyumba South Africa kwa ajili ya familia yake pamoja na Zari. Watu wakawa wanampigia simu wakala wa real estate pia aliyehusika katika mauzo hayo, wanamuuliza vipi, Diamond amenunua kweli ama changa la macho? Ndivyo ambavyo Waafrika walivyo, na umeona tupishani sana wa Nigeria pia, they are nosy, wanataka kujua je, Davido kanunua mjengo ama amepanga. Sasa nikueleze kuhusiana na Banana Island kabla ya kukuonesha hizi video zingine za nyumba alivyokuwa na tupa tua, kwa sababu ameweza kushare video kadhaa kupitia Insta story ya nyumba, kwa sababu anahamisha vitu, anaingiza vitu, timu yake inamsaidia kuweka vitu sawa, kwa sababu jumba lenyewe ni la kifahari sana. Kupitia website iitwayo Mansion Global wameweza kueleza hii Banana Island ni kitu gani, eh? Na wameweza kusema hapa kwamba Banana Island is a small man-made island in the Ikoyi neighborhood of Lagos, kwamba ni kisiwa kidogo ambacho kimetengenezwa na binadamu kilichopo katika maeneo ya Ikoyi huko Lagos. Completed in 2000, is a billionaire's paradise populated by the country's richest and most well-known families, kwamba imemalizika mwaka 2000 na ni kama paradiso ya mabilionea ambao ndio wamejaa kule wa nchi hiyo pamoja na familia maarufu, who savor its quiet, peaceful atmosphere far from the clamor and crowds of Lagos.
The country's largest city and financial center, kwamba wanapapenda huku kwa sababu ni patulivu, kuna amani na vile vile ni mbali na kelele za na umati wa Lagos ambayo ndio jiji lenye watu wengi zaidi kule nchini Nigeria. Wanasema its name comes from its distinct shape. Jina lake limetokana na umbo lake la kitofauti sana. Kwa hiyo watu wanaoishi huko Banana Island ni watu wenye fedha zao, na ndio maana unaona Davido pia amehamia huko. Sasa kuna hii hapa picha ya hii nyumba katika hii website wameiweka. Ukiangalia kidogo inataka kufanana na ile ya Davido, lakini na Davido kama kubwa zaidi. Lakini wamesema hii ni nyumba hivi karibuni ambayo sokoni inauzwa kwa naira milioni 750 ambazo kwa dola ni kama dola milioni 2,066,115, na ukizigeuza kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Kwa hiyo you can imagine hiyo nyumba Davido inaweza ikawa ni zaidi ya hapa, kwa sababu hii ni ndogo, lakini ile ya Davido unaiona ni bonge la mansion, pengine itakuwa inauzwa kwa gharama kubwa sana. So swali la kwamba ni nyumba yake ama amepanga, hilo ni gumu kuweza kulifahamu. Hata watu wengine pia ambao wanapiga simu kwa huyu agent kiukweli hawawezi kupata jibu hilo. Sasa nataka nikuachie uone hizi video ambazo amezishare Davido katika Insta story yake kuonesha jumba lenyewe hili la kifahari na anavyoenjoy na anavyofanya tour wakati ambapo bado wanahamisha vitu katika jumba hili. Kikweli ni jumba la kifahari na anaenjoy kuona ile view anapokuwa ndani, anaona view ya nje ya Lagos pale na anauona mji vizuri kabisa. Lakini kikweli kwa mafanikio ambayo ameyapata, sio ajabu kabisa kwa Davido kuweza kumiliki jumba hili la kifahari. Tutafahamu, watu watafuatilia bila shaka, na pengine watakuja na thamani halisi ya jumba hili la kifahari. Hongera sana kwa Davido.
Bad days. Oh God. Why did you guys? Get down. Get down. Too much. I want to go. Bye.
Nab G. Set
Stupid, stupid, stupid.
Interstate.
No trouble, they come here.
You ready? No, okay. Yeah, that's it. You can stop it and put it back up.
Same one.
One more time. Thank you.
Let's go.
Now, Papa. The vibes will be better. Them dead. It's raining, man. Ooh, hallelujah. I'm on arena, oh, arena, oh. Killing this.